Haleluya. Maana wazazi tunaabudu watoto. Mimi nimeangalizia wazazi wangu mimi. Yaani wakigundua naenda kuwatembelea, shughuli zao zote wanasitisha. Wanaweka pembeni kwanza, mtoto wetu anakuja. Eti mama wewe akija Gibo unafanyaje? Hivyo hivyo. Mungu alitandika, Mungu aliwakunguta lile pigo la 10 kwa Farao. Penye watoto paligusa sana hapo, paligusa hapo. Akaruhusu, hey, tokeni, nendeni, nendeni. Lakini bila hiyo haikuwa rahisi. Watoto wa kwanza wanaabudiwa. Hata usiposema mimi sifanyi hivyo, lakini si kweli. Mtoto wa kwanza ni lango. Si ndivyo Biblia inazungumza? Kwa nini akachagua wa kwanza? Si nilikuwa napiga hesabu kwa mfano kwamba mimi babangu ni wa kwanza kuzaliwa kwao na mimi ni wa kwanza kuzaliwa kwa baba. Sasa naanza siku moja namuuliza mama, hivi kama ungezika humu ndani hivi ungekuwa na misiba mingapi? Angezika mwanangu wa kwanza Jacqueline, angenizika mimi, angezika baba yangu. Ai, ilikuwa hatari sana. Wazee wa kanisa na baraza zima la kanisa, nashukuru kwa upendo wenu kunipokea mimi. Mimi eti mimi napokelewa mimi na nyinyi. Mimi si lolote. Nitazama ni mtu wa kawaida kweli kweli. Lakini umempokea Mungu. Haleluya. Ulivyonipokea mimi umempokea Kristo. Biblia inasema awapokeae ninyi anipokea mimi niliyewatuma. Wewe umenipokea mimi, lakini umempokea Mungu ndani yangu. Haleluya. Wewe fungua tu sikio lako la ndani na la nje, utajifunza vingi sana. Maana ni wakati wa neno la Mungu lililofunuliwa. Neno la Mungu linafunuliwa kila siku. Wewe ukifunuliwa mapya unaogopa kuyaleta, unaogopa. Lete. Yesu alisema maarifa ya wengi yatafanya nini? Yataongezeka. Kwa kama na wewe Mungu amekupa kingine zaidi, kilete madhabahuni. Haleluya. Na upendo niliowaona nao hapa, yani kila mtu ana furaha kwa nafasi yake. Ise mna raha nyinyi hapa. Hizi ndio bata zenyewe. Unataka bata zipi mchungaji? Mtumishi, Yesu akubariki sana. Nimependa ulivyofanya. Nimependa alichokifanya. Anaiweka familia yake ndani. Yani yuko vizuri sana huyu. Japo kuwa sijasikia tangazo la fungu la 10. Kwa nini sijaisikia tangazo hilo? Hilo ndio muhimu kuliko chochote ambacho tumekifanya. Fungu la 10 ni lazima. Sadaka ni hiari, lakini fungu la 10. Fungu la 10, tukisema fungu la 10 wanapitaga wawili watatu. Ina maana wengine tunakuwa tumepata sifuri. Fungu la 10 ni chochote ambacho umekipata siku hizo, wiki hilo, kama ni mwezi huu, chochote ulichokipata. Ukipata 2,000 kwa wiki, fungu la 10 ni shilingi 200. Weka hiyo hiyo kwenye bahasha. Weka na jina lako pale juu. Fulani familia zaka. Weka hiyo, hatutajua sisi kama ni 200. Atakayejua umeweka 200 atakuwa ni mchungaji, sio wazee wa kanisa. Mchungaji, wazee wa kanisa hawaruhusiwi kufungua bahasha ya fungu la 10. Hawaruhusiwi. Hiyo ni ya mchungaji. Na mchungaji haruhusiwi kumwambia mtu mwingine aombee zaka. Haruhusiwi. Zaka anayeombea ni mchungaji. Hata kama amesafiri, tutampigia simu huko aliko kwamba pastor, watu wametoa fungu la 10 hapa. Atasema weka mkono juu. Sisi tutaweka mkono juu, yeye ataomba kule aliko. Kama sio mchungaji, basi mama mchungaji. Hao ndio hatamu ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kama natania hivi, lakini namaanisha fungu la 10 ni siri ya mtu na Mungu. Mtu na Mungu. Mungu huyu tunayemwabudu hapa tunamfahamu. Nani amewahi kumuona? Lakini tunamwamini. Hatujamuona lakini tunamwamini kwa sababu kwanza anatimiza haja zetu kweli kweli. Tukimuomba anatimiza. Lakini huyu Mungu ni nani? Swali, Mungu tunayemwabudu hapa kweli tunamwamini? Kweli anatekeleza kila tunachokitaka?
Lakini huyu Mungu ni nani? Sidhani kama kuna anayemjua hapo. Taja majina yote. Wengine wanamuita Jehova Nisi, wengine wanamuita Roho, wengine wanamuita vyovyote wanavyotaka. Lakini bila kuchelewesha muda, nataka nikwambie Mungu tunayemwabudu hapa ni nani. Mungu tunayemwabudu hapa, hata kama ningesema nakupa 10,000 ukipatia, sidhani kama jibu ulionao. Mungu tunayemwabudu hapa anaitwa Muumbaji. Muumbaji. Haleluya. Sasa huyu muumbaji kwenye Mwanzo 1:1 ndipo somo letu lilipo. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Hey. Baba, katika jina lako takatifu la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunakuinua sana Jehova. Asante kwa upendo, maana wewe ni upendo, ndio maana umetukusanya. Popote panapolitaja jina lako ni upendo, panawakilisha upendo, panakuwakilisha wewe, tunakuwa wamoja. Niungamanishe na kundi hili kupitia Roho Mtakatifu, tukajifunza maneno yako. Tusaidie Mungu kuyafungua masikio yetu ya ndani na ya nje, maana tunatamani kujifunza neno lako, kwa sababu neno lako ni taa ya miguu yetu. Amen. Haleluya. Neno la Kristo ni taa ya miguu yetu, kama ambavyo macho yetu ni taa ya mwili. Jicho likipofuka mwili huwa gizani. Ndivyo hivyo hivyo. Ukikosa neno manake huna bahati mwenzangu. Unaishije? Maana tuna miungu miwili. Kuna Mungu muumbaji alafu na shetani. Maana shetani naye ni Mungu vile vile. Watu wanamwabudu na anatimiza pia haja zao huko. Lakini ni feki. Vyao vinaishia hapa alafu jehanamu. Lakini vya Mungu uzima wa milele mara mia duniani. Haleluya. Mtu aliyetoa sadaka, yani sio mchezo mwenzangu, umepatia. Kwa waganga wa kienyeji wenzetu huko wanakula mpaka vinyesi. Akiambiwa ukale anakula. Akisema ukafuate mbuzi wa kijivu Mwanza anaenda. Wakisema toa mtoto wako wanatoa. Lakini kwa Mungu hakuna masharti hayo. Ndio maana anasema mzigo wangu ni mwepesi, na nira yangu ni nini? Laini. Yaani sheria za Mungu ni laini, laini sana. Zaka tunatoa kwenye 100,000 tunatoa shilingi 10,000. Lakini kwa shetani wanatoa shilingi 60,000. Vinafanana? Mzigo mzito upi? Pande upi? Sisi tunasema Mungu haiti hawai wala hachelewi, tunakimbilia mwa waganga kupeleka sadaka. Kwa Mungu hatuleti. Tunasema Mungu hachelewi wala hawai. Yaani hatuna uhakika. Hai, Mungu ndio ameumba hizo takataka zote hizo, lakini tunaziheshimu takataka kuliko aliyeziumba hizo takataka. Nikisema takataka maana yake Mungu ameumba mazuri, ameumba na mabaya. Kwa nini ameumba vibaya na vizuri? Jana nilikuwa namsikiliza mtu anasema Mungu hajamuumba shetani, Mungu alimuumba, aliumba ile mbegu chafu. Lengo lake ni moja. Wewe unapopambana, yani kiwepo cha kupambana useme nimeshinda kwa sababu kilikuwepo cha kupambana. Anamwambia Nuhu, ingiza wanyama saba saba wasafi, wawili wawili wachafu. Sasa jiulize, kwa nini anaruhusu? Mungu huyu huyu, Mungu huyu huyu yeye ndio ameruhusu awapeleke Misri wana wa Israeli. Tena Misri anataka kuwatoa. Anapowatoa wana wa Israeli kule ilikuwa ngumu sana. Kwa nini Mungu amewapeleka wenyewe wana wa Israeli Misri? Kwa nini aliruhusu waende kule? Lengo la yeye kuwapeleka kule wakawe sababu ya ukombozi wa Wamisri. Bahati mbaya tukarogwa na miungu ya Kimisri. Hatukuwa na uwezo tena wa kutoka. Ile miungu 10 sio mchezo. Sema muda haupo. Ipo siku nitakuja nikutajie ile miungu 10 na kila mungu alikuwa anaitwaje na alikuwa anawa yani huyo mungu ilikuwa wakimwabudu wanapata nini kutoka kwa miungu hiyo. Ipo siku tutakuja tusimuliane vizuri hapa, lakini muda hautoshi. Haleluya.
Mimi hapa kama nilivyojitambulisha mwanzo, hawa wazee, mchungaji wenu, mama mchungaji, hawa ni waimbaji. Hawa wazee wametumika kweli. Yaani tena mmebahatika, mmekutana na wachungaji ambao wana huduma ya uimbaji. Mna raha nyie, mna raha sana. Mimi nimetoka pale enzi zile tukiwa vitoto vidogo kwa mchungaji Mwakasura, miaka ile tukiwa watoto pale. Baadaye wakati inaonekana tunavuka ng'ambo Ikuti kwa mchungaji mmoja anaitwa Mwasemere, mimi ni mtoto wake sasa pale, lakini tumetokea Nzovwe. Kabla ya Nzovwe, kanisa la Nzovwe mimi nafahamu lilikoanzia. Lilianzia kule kule juu. Baada ya kuona sasa hivyo, kwa hiyo ikabidi lihamishiwe Nzovwe pale tunaita Mlimani. Likatoka pale sisi tukiwa ndio vitoto, kwamba sasa hawa watu, Mwasemere akiwa shemasi pale na Bukuku pia hivyo hivyo, kazi yao walikuwa mzee wa kanisa pale miaka hiyo. Kwa hiyo ikaona sasa sisi wa Nzovwe kule kuna watu walikuwa wanagongwa na matreni pale lelini. Ikaonekana kwa nini wale wa kule wasibaki huko? Kwa hiyo Mwasemere Ikuti pale alianza na sisi tukiwa ndio vitoto vyao mule. Haleluya. Ndio maana mimi nakataa mnavyosemaga kanisa watoto ni kanisa la kesho. Msirudie hiyo kauli, sio nzuri, mnawavunja moyo watoto. Kwa hiyo inafika mahali watoto hata nguvu inaisha, unakuta kanacheza step mara kameregea. Kanisa la kesho, mimi anahubiri leo nasema kanisa la kesho. Hawa watoto ni kanisa la leo na kesho, maana kesho wewe hautakuwepo. Hawa watabeba jukumu lako ambalo wewe umeishia hapo. Haleluya. Tena watoto, ngoja niwaambie, tusiwache nyuma. Tuwe nao, waangalie tunachokifanya. Maana ndio inakuwa maisha yao ya kudumu. Kwamba kumbe maisha ndio haya. Kumbe baba na mama wakiishi hivi itakiwa tu hivi. Mimi mzee Msokwa na mama wametulea mpaka mwisho. Hawakutubeba kutupeleka kwa kina shangazi, kwa kina bibi. Tumeangalia wao wanavyoishi ndio maisha yetu sisi. Wazee hawa mimi nawakubali sana. Wako vizuri mama. Mungu akubarikini sana. Tena hawa Mungu awakumbuke, ni wazazi safi, wazazi bora. Yaani kwenye uchungaji ndio sehemu yake sasa. Mzee wao ni mzuri sana. Hata tukianza kufuatilia waliozaliwa nao majumbani kwao hawakuwa na Kristo, huenda walishakufa siku nyingi. Ni mzee, ni mtu mzima, ni kaka yake baba wa mbali. Babangu mimi ni mdogo tu kwake. Lakini bado mzee yuko smart, yuko strong. Haleluya. Mimi ni wa kwanza kati ya watoto 11. Sikutani. Yaani sisi baba akitaka tukusanye watoto wake wote hapa, hivi viti havitoshi humu ndani mdogo. Wakija wakina Lao, wakina Lole hapa, wakina Gibo, wakina Epi, na watoto wao hapa humu ndani hakutoshi. Hakutoshi. Tukija hapa siku moja tubebane wote, nyinyi mtakaa nje, sisi tutakaa ndani. Tuko wengi na tumelelewa kwenye misingi sawa sawa, kwenye uhalisia. Ila sema sasa sisi watoto pia tunajifanya I see. Tunapita wakati mwingine njia ambazo zinawakwaza wazazi kweli. Zinawakwaza. Turudi nyuma. Watoto, kwa nini nasema msiwaache? Wajifunze yale tunayoyafanya. Unamtukana keo, unamtukana mumeo, mtoto anaangalia, ndicho anacho kikopi. Leo hii mtoto ana miaka 35 yuko nyumbani haolewi. Kwa nini haolewi? Tayari baba haelewi, anajiuliza mwanangu huyu vipi, huyu mwanangu huyu vipi? Haolewi miaka yote hiyo, kuna nini hapa? Kumbe ulimtishia. Tabia yako haikuwa nzuri kama mzazi. Unamfinya mkeo, mwanao anaangalia. Sikutani. Mtoto anasema kama ukiolewa wanafanywaga hivi, siolewi. Kwa hiyo hajasema tu kwamba haolewi kwa sababu nini. Wewe unafanya unaomba mwana labda Mungu amfanye namna gani mwanao aolewe. Amna. Hujamuuliza tu. Tena huyu mtoto huyu inafika mahali ndani ya nyumba unakuta mtoto lina tabia tofauti na sheria yetu ya ndani. Maana kila nyumba ina liturujia zake, yani sheria zake za uendeshaji wa nyumba. Sasa mtoto unakuta naye ana sheria zake ndani kule. Tunaanza huyu mtoto, baba anaanza, maana mke wangu mimi mtoto hili anafanana na Robert. Yaani sijaelewa hapo. Kumbe mtoto wako alikukosa. Alienda kwa mzee Robert kutaka ushauri. Namna gani kuna vitu vinamsumbua kama mtoto atake ushauri kwa baba yuko bize, mama yuko bize. Sasa mtoto hawezi kujiongoza mwenyewe, ataenda kule kwa majirani.
Kwa hiyo naye mtoto atakopi tabia za wapi? Za kule, maana kila mtu ana sheria yake katika kuendesha familia yake. Ndivyo ilivyo. Mimi siishi kama ninavyoishi mzee Msokwa. Kweli kabisa siishi hivi. Na mfumo, na mimi nina mfumo wangu ambao Mungu ameutengeneza hivi. Maana ndoa ni taasisi, ni mradi wa Mungu. Wanaingia wawili, wanatoka watano. Nunua kanguruwe kamoja, mara tunguruwe baada ya miaka kadhaa tuko twingi. Mimi nasema Mungu hakuishia siku sita kuumba, anaendelea kuumba ila kwa namna nyingine. Haleluya. Kwa ule uumbaji wake, kama amekuamini wewe kuweka hao watoto ndani kwako, wewe ndio mwenye jukumu. Kuna wazazi wengi wanaweza kutunza watoto lakini sio kulea. Kulea ndio mpango wa Mungu. Anayelea mtoto ana thamani kubwa sana. Anayelea mtoto. Ila anayetunza mtoto huyu tumweke pembeni kwanza. Kweli anamlipia ada mtoto, kweli anafanya chochote, lakini hakai na mwanae ajue shida ya mwana. Mwanangu anapitia yapi huko shuleni, kwenye maisha ya kawaida. Kwa sababu baba au mama wanamtunza tu, wanampa haki zake, nguo na kila kitu sawa, lakini hawamtunzi, hawamlei mtoto. Kulea mtoto hata kama hauna mia, lakini una thamani wewe kuliko anayetunza, kwa sababu unajua mtoto ana joto, ana homa. Kuna namna utafanya, utatafuna hata majani, utamlisha mwanao kwa sababu huna pesa, lakini ili mradi mtoto awe safi. Ndivyo hivyo hivyo hata mtu akiokoka, sisi tunakuwa wazazi wa huyo aliyeokoka. Sisi sio mchungaji tu, sisi matendo yetu anaangalizia yule mchanga kwamba kumbe maisha ya kiroho kore ndio haya, ndio atakayoishi. Je, ndio hayo? Ndio hayo? Ndio hayo ulio nayo wewe, ndio maisha ambayo Mungu anataka hayo, maana atayafuata hayo. Na Biblia inasema kama wewe ulikuwa mbaya, huyu mtu atakuwa mara saba ya ubaya ulio nao. Hakuna mtu ataweza kumrudisha tena. Hey, bando bakiara huku sijui kuna Wanyakyusa huku sijui. Hey, mkoni bando bakiara. Hey, Jakiara nunu ambaye anaabudu huko nje aje hapa. Hapa EAGT kiukweli tunamwabudu Mungu aliye hai. Mungu wa kweli, Mungu anayestahili sifa. Hapa wewe ambaye uko hapa umepatia sana, hujakosea. Wageni wetu hamieni hapa, njooni hapa, njooni hapa tumwabudu Mungu pamoja. Namba 2, mikutano ya nje. Mikutano ya nje, mikutano ya nje haina nguvu sana kuliko nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba. Tukiweka mikutano ya nje hawaji, wanasema michoro, tunachorana, hawaji. Umeelewa? Tukiweka semina hawaji. Sasa tutawapataje? Kumbuka wana shida majumbani kwao huko huko. Wanatamani wewe uende. Kuna nyumba wanaumwa, uponyaji ambao wewe utasababisha kwenye nyumba, nyumba nzima watakuja hapa. Nyumba kwa nyumba. Ngoja kwanza wamalize mjadala pale. Tutaendelea na hii jambo, maana na wenyewe yatawapita. Aha. EAGT, nikiwa EAGT yani nakuwa huru. Unajua nakuwa huru. Yani naona kama wewe ndio mimi mwenyewe. Haleluya. Nazungumza na maanisha mamangu ni mchungaji na ana miaka sio haizidi 6 kwenye huduma, yuko Igurusi pale. Wamempeleka sehemu kanisa alipo hajui anaanzaje, yani huwezi kuamini. Walikuja kuuza mji huku. Huku wameuza mji huku nyumbani, mji wa familia. Wao walichokifanya wakaangalia mtoto wa kwanza ndio wakanishirikisha, mwanangu, tuelewe tu wazazi wako tunataka kuifanya kazi ya Mungu, lakini mimi nikasema ya Mungu fanya, kwa sababu ni ya Mungu fanya. Hawa wadogo zangu hawa watafanya nini mimi nikisema wazazi hili jambo la baraka fanya kwa ajili ya Bwana? Wakauza, wakaenda kununua kiwanja. Baba ni fundi na mama wanakusanya tope, wanakoroga tope, baba na hivyo, mama anabeba fremu anakimbiza hivyo. Wamejenga kanisa liko EAGT Rongo, ina Igurusi pale, Igurusi kati. Kifika pale sema kwa mchungaji mwanamke anaitwa Teddy Mwakatoga, ndio mamangu wa kwanza. Yaani mimi ndio mwanae wa kwanza. Haleluya. Kwa tunazungumza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu, yani wewe uliyepo hapa, muulize Mungu kwamba Mungu umeniita hapa sasa. Wewe umeniita niwe hapa, lakini nionyeshe kazi ya kufanya.
Nionyeshe kazi ya kufanya. Maana unakuta wanafika wawili ndio wanafuta kanisa, wanasafisha kanisa na kupanga viti, wawili tu wanaojua karama zao hao. Je, sisi wengine kiara tukoreli? Kila mtu ana wito wake hapa bwana. Tunataka mchungaji. Mchungaji sio kazi yake kwenda kupita nyumba kwa nyumba huku, kupita nyumba kwa nyumba huko. Kwa nini nasema hivi? Ngoja nikwambie. Mwanzo nimezungumza, nimesema Mungu ni nani? Tumesema Mungu ni muumbaji, sawa? Shetani ni malaika aliyeasi. Yaani ni shetani ni muumbwa, jina lake kamili. Shetani ni muumbwa, ameumbwa. Na aliyeumba ili ni maana ni Mungu huyu sasa. Mungu ameumba kila kitu, kila kitu. Kwa ni Mungu anayetakiwa kupewa sifa na heshima na kuabudiwa na kila kitu. Unajua mpaka mimi inasema fedha, dhahabu, yani fedha na dhahabu pamoja na sisi sote ni mali ya nani? Ya Mungu. Lakini tunakaa navyo tukutifia. Wewe kuna mtu amezungumza hapa. Huyu mtu yuko hapa. Ametoka. Amesema bwana, unapotoa, yani wewe unafikiri unapoteza, kumbe ndio unakomboa. Kwa namna ya kupata kumbe ni kutoa kwanza. Nje na hiyo haiwezekani. Kwa shetani wanatoa, wanatoa na wanafanikiwa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema wa mataifa wamewashinda. Wao wanatoa kwa miungu yao, wanatarajia mafanikio. Sasa sisi si zaidi, lakini hatujui. Kwa Mungu tunapapasa papasa tu, hatuna uhakika. Tunavutana kitu cha 200,000 tuna wakati mmoja tungesema mimi natoa hiyo. Yaani anang'ang'ania baraka. Ninapoabudu mimi, yupo jamaa mmoja, yule jamaa yule. Mpaka simtazami mimi. Mimi nikimwangalia yani anaropokaga tu, hii acha, hii acha, hii acha. Tafanya mwenyewe. Sasa unaanza kusema huyu mtu, yani mimi mpaka namuogopa, simuoni kama wa kawaida. Namuogopa huyo. Mwanzo kabla siko pale nilikuwa na yani simuelewi tukikutana huku. Nilivyokuta kumbe ana huduma, ana kazi kubwa. Kanisa mengi amechangia. Tasikia hapo mifuko 50 nitaleta mimi ya simenti. Yaani huyu mtu huyu, hebu mtazame. Ana maisha ya kawaida tu, lakini amemtanguliza Mungu kwanza kwenye maisha yake. Alafu mfanane tena mtu kama huyu. Mwenzangu, mnafananaje? Mnafananaje? Hapa pana Mungu wa kweli. Wewe uliyeko hapa, sababu ya kuleta watu tofauti tofauti ni kwamba wewe ukamilishwe. Yaani ukamilike. Mchungaji anasema labda mimi, labda yule hawakumuelewa nilete na huyu. Yaani lengo lake ni jema, wewe uwe salama. Ni hivyo tu, wewe uwe salama. Haleluya. Hey, Yohana, tulianza na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Dunia imetoka wapi? Dunia, nataka nikwambie kitu, maana hatutaelewana hapa kama hautanielewa kuhusu dunia. Dunia, Mungu hajaumba dunia. Mungu ameumba mbingu na nchi. Tena anasema aliziumba mbingu na nchi. Maana anazungumzia uwingi. Aliziumba mbingu. Leo hii Jumapili, wengine wanaabudu pale, wengine pale, wengine pale. Naye mwanangu mmoja nafikiri anakaa mitaa hiyo katikati hapo. Anasema hivi, baba, ibada za Jumapili asubuhi ni za wote wenye mwili, ila za jioni na za katikati za walioitwa. Ndio maana hatufiki zile za katikati, ina maana hatujaitwa. Hatujaitwa. Za Jumapili asubuhi, hata wale wanaogeuzaga Biblia hivi wako ibadani saizi. Wako ibadani saizi. Ibada zenye utisho ni zile ambazo ni ngumu watu kuhudhuria. Hizo ndio ibada safi. Hizo. Kesho nakuja peke yako. Kesho tunakuja peke yako. Mimi nambariki mama mdogo. Mama mdogo ametuletea mgeni bwana. Mungu akubariki sana. Ameleta peke yake mgeni, amekuja naye peke yake tu. Nani mwingine anasema nimekuja na mtu hapa? Tukusiusia efiboko jijuswe kirabo jijugwe. We, huna majirani kweli huko? Kweli huna majirani huko? Huna majirani huko? Utamani na wao wawe kama wewe huko, utamani. Hata kama wanasali makanisa mengine. Sikiza nikwambie, hebu mshindanishe Mungu wako na miungu yao. Tushinde. Mama fulani yeye, unaabudu wapi? Lutherani. Sasa na mimi naabudu pale. Sasa sikiliza. Uone Mungu ninayemwabudu mimi, tushindanishe Mungu wetu hapa. Tenge, fanya kitu. Fanya kitu. Ili waseme Mungu wa huyu, huyu sawa. Kuna nyumba watu wanaumwa huko. Wewe huwezi jua maana huendi kuwatembelea. Kumbe ukienda kakanisa ni kama kakiberiti. Kadogo haka. Kama tulivyo hivi, tukienda kija na mmoja mmoja kesho, hebu niambie. Maono yanaanza wiki lijalo, tupanue kanisa. Wiki lijalo.
Lakini tunakuja peke yako, kesho tunakuja peke yako, hivyo peke yako. Watoto wako wana marafiki zao, wabebe marafiki zao mmoja mmoja. Rafiki yangu twende kwetu. Wape hata pipi kijiti. Mwanangu, pipi moja yako hii, moja katafuta rafiki yako twende nao kanisani. Kawape pipi, wape pipi. Na wewe vile vile toa nauli ya bodaboda kwa rafiki yako, mwambie nakulipia mimi, tutaenda tutarudi, mlete hapa. Unakuta kufika wewe umesababisha afike, anapata uponyaji, alafu yeye anaenda kwa sababu kwenye familia yake kuleta uponyaji kwenye nyumba yake. Wewe umesababisha, lakini hatufanyi hivyo. Tukuisa jijoswe kokote siku. Hey, ni aibu. Ni aibu. Ni aibu. Nyumba nyingi zinateseka. Watu wanaumwa huko ndani, lakini wanaabudu, wanasali makanisa mengine. Ukienda wewe kule, nenda wewe kule. Juzi juzi nimetoka na wanangu, nilikuwa nahubiri sehemu. Tunavyorudi nyumbani, sijui roho kaniambia ingia tu ndani huku. Ingia tu huku ndani. Nikuta wazazi wawili wamelala hapo, watoto hamna hata mmoja. Hali mbaya, wanaumwa. Hawanijui. Hawanijui. Na mimi siwajui, ndio mara yangu ya kwanza kuwaona. Wazazi, mnamwamini Mungu? Akasema tunamwamini. Mnasali wapi? Tunasali Roma. Kweli eh. Sasa mimi naabudu kanisa fulani 1 2 3. Sasa mnaniruhusu niwaombee? Wakasema tunakuruhusu. Jumapili iliyopita tunakuruhusu. Wanangu hawakuelewa, maana wakajua naingia tu mara moja naondoka. Wakuta nimekaa huko. Yupo dada yao. Yupo dada yao mkakubwa kakubwa ka. Yupo dada yao. Walibaki nje. Sijui alijiuliza baba mbona amekaa sana ndani huko? Nilikuwa na kazi ya maombi kule ndani. Sasa nyumba zinateseka. Hizi za majirani, kuna watu kule ndani wana ndugu zao wanaumwa kule ndani. Wewe ukiwa chanzo cha uponyaji kule ndani, mimi nakwambia Mungu wetu wa hapa lazima wamfuate. Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Mathayo 28 19 na wa 20. Nasoma kwa kuelezea kulingana na muda. Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Namba 2 anasema tena mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. 20 anasema tena mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Niliyowaamuru ninyi. Sasa hapo kuna makosa ambayo huwa tunayafanya pasipo kujua. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wa. Jamani, mbona hamusemi? Tuko pamoja kweli? Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wa nani? Oh. Sasa sikiliza. Igeuze hiyo. Sio wa Yesu. Wangu mimi. Sema wangu mimi. Yesu anawaambia wanafunzi watawanyike huko kwa mataifa wakawafanye kuwa wanafunzi. Hajasema wa Yesu bwana. Anasema mkawafanye kuwa wanafunzi. Namba 2 anasema mkawabatize kwa jina la Baba. Sio na la Mwana. Wewe unatupoteza wenzio. Sio na la, ukisema na la Mwana Faulo umekosea sana. Sio Mungu huyo tunayemwabudu sisi hapa. Ndio maana wengine wanasema hebu omba. Nasikia Baba katika jina la Yesu Kristo. Sisi hatumwabudu Kristo, tunamwabudu Yesu Kristo. Ukikosea hiyo ni sawa na kukosea namba, kumpigia mtu ukaweka namba baada ya kuweka 0 6 ukaweka 0, haitaenda kwa mwenye nayo. Ndivyo hivyo hivyo. Ukikosea spelling za kutamka maana yake hutapata lengo. Lengo hautalipata. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba, sio na la Mwana. Ukisema na la Mwana umekosea sana, tutafumbua na macho. Wewe sio mwenzetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sio kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu anasema kwa jina la. Ndio hawa hizi nafsi tatu ukiziunganisha zinatengeneza neno Mungu. Hizi nafsi tatu. Ndio hawa sasa kwenye Mwanzo 1:26 anasema na tumfanye. Sasa Mungu ndio muumbaji. Kwa nini anasema na tumfanye? Kwamba kumbe zile nafsi tatu ni kama halmashauri ya kichwa chake, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hey!
Na tumfanye mtu. 27 anaweka ubinafsi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. 27 anasema hivi, Mungu akamuumba. Mbona 26 amesema na tumfanye? Kwa nini asemi wakamfanya? Anasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Ehe, hapa hapa Biblia nikuelekeze namna ya kuisoma ili uielewe. Hatuelewi Biblia, unasoma unakuta uelewi, unasoma hapo unakuta huku mbele kama inakurudisha tena nyuma. Yaani haieleweki. Anasema Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Ha? Tena 26 anasema Mungu, Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 anasema akaona si vema awe peke yake. Mbona huku kwenye 1:27 anasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke? Ina maana inaonekana waliumbwa mara moja. Watu wengi hapa wanasema hivi, Mungu aliumba mara ya kwanza, kapita, akaja kuumba mara ya pili. Sasa hapa ndipo penye kosa lilipo. Nikuelekeze kidogo. Biblia nzima ina sura moja tu na ya pili, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia imeishia hapo. Ukisoma tu kuanzia sura ya pili mstari wa 5 unaingia kwenye historia. Ha. Biblia nzima ina sura moja tu, Mwanzo sura ya kwanza. Yote soma yote. Nenda Mwanzo sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Utakuwa umesoma Biblia yote. Utakuwa umesoma vitabu vyote 65. Cha 66 weka pembeni. 65. Cha 66 kile kimeletwa baadaye. Kile kitabu kilikuja baada ya, maana kimetoka miaka 2000 iliyopita, kitabu cha Ufunuo. Kile kitabu ni kitabu cha ukombozi halisi wa mwanadamu. Ndicho kimebeba maisha ya uzima wa milele wa mwanadamu au motoni. Motoni. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 na 13. 12 anasema, Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 anasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa 14 14 anasema, Biblia imeisha. Natia huruma na hiyo Biblia, karatasi zingine hamna. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa sasa, watakatifu nini maana yake watakatifu? Mtakatifu huyu anayeitwa mtakatifu huyu, utakatifu maana yake ni ukamilifu. Utakatifu maana yake hajawahi kutenda dhambi, hatendagi dhambi, hata kuja kutenda dhambi. Ndio neno takatifu. Kiswahili kilikosa neno la kuweka hapo, ila Kiingereza kililipata. Kwa Kiingereza mtakatifu huyu amewekewa makundi mawili. Yaani neno utakatifu lina makundi mawili. Kundi la kwanza, mtakatifu anaitwa holy. Holy maana yake hajawahi kutenda dhambi, hatendagi dhambi, hata kuja kutenda dhambi. Huyu mtu ni Mungu peke yake. Kwa nini mwanadamu anaitwa mtakatifu kwa Kiswahili? Tuchukulie hivyo hivyo kwamba maana ilikosekana hapo. Kiswahili hakikulipata neno la kuweka hapo kwamba huyu ambaye inatakiwa aitwe mtakatifu, huyu mwanadamu tuweke jina gani kwa Kiswahili? Hawakulipata. Kiingereza kinalo mtakatifu huyu. Kwa Kiingereza huyu mwanadamu mtakatifu kwa Kiingereza anaitwa saint. Saint. Saint ni mwanadamu mwenye dhambi aliyeokolewa kwa neema, aliyekombolewa kwa neema, anaitwa saint. Kwa hiyo sisi hapa tunaitwa watakatifu kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunaitwa saint. Haleluya. Maana utukufu tulio nao hautoshi. Inatakiwa tukue Bwana, utukufu hadi utukufu. Haleluya. Mungu anamtuma Musa aende kwa Farao.
Kamwambie Farao waruhusu wana wa Israeli watoke. Sasa Musa anaendaje? Ni mtu anaendaje kule? Na Mungu anaendaje? Ni roho. Mungu hawezi enda kwao, hawezi kuja hata hapa. Hata hapa sikutani. Sikutani hata hapa. Unahudumiwa kimwili kabisa hapa. Maana Mungu ni roho. Roho unaiona wapi? Wewe Mike muona Mungu. Kwa ile roho ya Mungu iko ndani yangu mimi. Kwa ile roho imejitokeza kukuhudumia wewe waziwazi. Na sisi tunachokitaka kwako ni matendo. Kama tulivyosoma kule, matendo. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Nimesema wanafunzi kivipi? Mwanafunzi huyu anaangalia tabia yako, matendo yako. Matendo yako ndio mwalimu anayefundisha huyu mwanafunzi. Kwa wewe nasema huyu mtu anakuwa mwanafunzi wako, maana anasema mstari wa 20 Mathayo 28:20 anasema hivi, mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Kumbe tumeamuliwa vya kufundisha. Kwa huyu mchanga huyu mgeni akiokoka, huyu mgeni anaangalizia tabia za wenyeji. Aha, ndio maisha ya kirokole haya. Ah, ndio haya. Hebu niambie, ni nani ataweza kumgeuza tena kwamba haya sio yenyewe ila haya? Wakati wewe umemwaminisha na amekuamini kwamba Mungu wa hapa ndio sawa. Kwa haya matendo ndio atakayoyafuata, ndio matendo. Kwa matendo yetu ndio mwalimu wa huyu mwanafunzi. Kwa matendo yako, kwa sababu wewe ndio unakuwa mwalimu wa huyu mtu, inatakiwa matendo yako yawe ya kimungu kweli kweli, yawe ya Kikristo kweli kweli. Haleluya. Upentekosti ni Kristo bwana. Haleluya. Utakatifu ni Kristo. Hivi vitu viwili, utakatifu na upentekosti, ukivichanganya utakutana na neno Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni roho, anaendaje kwa Farao? Ikabidi avae mwili wa Musa. Amemtuma Musa sasa. Musa, tazama, anasema okay, ni Kutoka 7 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema hivi, Kutoka 7 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Bwana akamwambia mchungaji Msokwa, nimekufanya wewe uwe kama Mungu hapa Iyela kwenye hili bonde, na hao washirika wako waaminifu na hao wazee wako waaminifu kanisani watakuwa manabii wako. Ha? Mwenzangu, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27. Angalia kazi aliyompa mchungaji sasa huyu Mungu. Maana hawezi kuja yeye roho anavaa mtu. Kwa kila anachokifanya mchungaji anafanya kwa amri ya kile kilicho ndani yake. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondoavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Kwa nini amepewa fimbo ya chuma mchungaji wetu? Kwa nini? Mungu alituumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Shetani akatutoa pale bustani Edeni, akatutoa, akatuumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Lakini Mungu amerudi tena aturudishe kwenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho, amevaa mtu. Kwa huyu mtu sasa ukimkataa, umemkataa Mungu moja kwa moja. Sikiliza nikwambie. Huyu baba na mama tukikutana nyumbani ni wazazi wangu wa kimwili. Lakini tukikutana hapa ni miungu hao, ni Mungu kabisa. Maana yupo hapa sio kwa amri yake, kwa amri ya Mungu. Kwa wewe unapomtazama, unamtazama kama yeye kweli. Tukienda kwenye huduma tunalala pamoja, tunakula sahani moja, kweli unamuona kama hivyo. Lakini leo badilisha, simtazame kama mchungaji wako kawaida, mtazame kama Mungu.
Ndio maana anasema huruhusiwi hata kumnyoshea kidole. Maana anajua unaponyosha kidole Mungu anajiona yeye, unamnyoshea yeye, anakushangaa. Yeye ndio mwenye jukumu mwenzangu. Na ndio maana mchungaji akitamka, ukigoma kupokea basi utaishi hivyo hivyo. Tena sio hivyo hivyo, utaishi kwenye laana. Kumbe mchungaji akitamka, pokea. Tumesema dunia imetoka wapi? Dunia imetoka wapi? Mbingu na nchi ni nini? Mbingu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anatufikiaje sisi? Amemteua Adamu atuongoze sisi, ili huyu mwanadamu afuate sheria ya Mungu kupitia Adamu. Tufuate sheria ya Mungu kupitia mchungaji wetu wa mahali hapa. Mungu ameingia kwake yeye ili sisi tufuate sheria ya Mungu kupitia huyu. Maana anasema zamani zile alikuwa kama hazioni dhambi. Sasa anaona ametuma, ameingia kwa mtu ili tuambiwe na Mungu kupitia huyu mtu. Yohana anasema mimi ni sauti ya mtu aliye wapi? Nyikani. Sio Mungu wala sio huyo mnayemsema. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kumbe mchungaji anapozungumza ile sauti sio yake. Yaani yeye ni tarumbeta tu, ila sauti ya tarumbeta ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Mstari wa 28 anasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Amepewa nyota ya asubuhi huyo mchungaji. Nyota ya asubuhi zamani alikuwa ni Lucifer. Lucifer akaasi, Mungu akatupa. Ngoja nikwambie, senta ambayo Lucifer aliwekwa na Mungu anajiita yeye ndio jua, anapoimulika ile nyota, anapoipiga mwanga ile nyota, nyota inaonekana. Zile nyota usizione zile zinamulika. Zile hazimuliki kwa mamlaka yake. Ile ni reflection ya jua. Yaani jua imezipiga zile nyota, sisi tunaona nyota zinamulika. Kwa ile center ambayo Lucifer aliwekwa ili jua linapoimulika sisi tuone nyota inamulika. Katika ulimwengu wa roho jua ni Mungu. Sasa huyu Mungu, kwa jua kwetu hapa ni mchungaji, na hizi nyota ni nyinyi, yani ni nyinyi washirika, na mwezi ni uongozi wa kanisa, ni wazee wa kanisa ndio mwezi. Jua ni mchungaji na nyota ni wewe unayelisikiliza neno la Mungu na kulitunza. Kwa nini Mungu anasema hatufikii sisi kuitwa watakatifu kwa Kiingereza? Kwa nini? Biblia inasema, Yesu akasema sisi ni miti mikavu, sio mibichi, mikavu. Yeye ni mti mbichi. Sasa anza kuangalia hapa. Kwa nini yeye ni mti mbichi, sisi ni miti mikavu? Kwa nini? Na Mungu huyo huyo kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 anasema najua muna nguvu kidogo, lakini mna heri kwa sababu mnalisoma neno langu na kulishika. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Mna heri kwa sababu mna. Kwa nini anasema tuna nguvu kidogo? Zingine zimeenda wapi? Kumbe hata kaimani kadogo kwamba Mungu yupo kanahitajika sana kwenye maisha yetu. Mungu tunayemwabudu hapa tumwamini kwamba yupo, anafanya. Ukiwa kwako huko, unapowaalika watu hapa, kabla hujamwalika mtu, nenda chumbani kwako kwanza, piga goti, mwambie Mungu, nataka mtoto wa mama fulani akujue wewe. Tunataka ma DJ hapa. Hao wazee hao wanakuta kesho kutwa hawapo. Mishe mishe zimewabana, lakini tukiwa na vijana wadogo wadogo wenye umri huu watabaki hapa, watafundishwa na hawa, kazi ya Mungu itakuwa nyepesi, itaendelea mbele. Kwa hata wakiwa huko kwenye mishemishe zao, lakini kazi ya huku inaendelea. Haleluya. Lakini hatuna watoto wa majirani zetu, wa rafiki zetu huko. Basi jukumu lako hilo. Nakuja nimuulize mchungaji, hey baba, wameleta watu hapa. Ingalau ukishindwa sana, basi ndani ya miezi miwili ulete mtu huyu mmoja, mwezi mmoja au miwili ulete mtu. Mgharamie. Ile gharama utakayoifanya kwake haitakuwa bure, kwa sababu imetoka ndani kwenye uhalisia wa kimungu. Itafanya kazi tu kwa huyu mtu. Yaani utakuta tu mwenye anasema mama fulani kirabonga andekaga tubukege twese. Kesho kutwa hivyo hivyo.
Alafu mwisho wa siku anasema na mimi natamani kujiunga na nyinyi, na akibaki hapa atakuwa salama. Haleluya, haleluya. Kwa nyumba kwa nyumba, jamani, ni jambo la muhimu sana, hasa wanakwaya. Tena wanakwaya, mheshimuni mwalimu wenu, mheshimuni mwalimu wenu. Kwaya ya upendo pale kwa Bukuku nilipiga gitaa mule, kama mnaifahamu ile. Kuzaliwa kwa Mwokozi ulitabiriwa kale, tumo mule na kina Gehazi tunagonga gitaa kule ndani. Sasa hivi wapigaji wa EAGT wa zamani tumebaki wawili tu, mimi na Mwamwenda, basi wa zamani. Alikuwepo Gehazi, alikuwepo jamaa mmoja wa Tunduma, wamekufa wote. Kwa nikisema mimi ni EAGT sizungumzi na Tania. Wakija kina Yohana hapa, wakija kina Sefania hapa, wanasema wewe ni sisi tu. Maana ndio tulikuwa tunabangaiza magitaa zamani mabovu, nakuta tunapiga hivyo hivyo. Tunapiga hivyo hivyo, lakini linaenda hivyo hivyo. Haleluya. Mimi najivunia kuwa EAGT. Hata wewe ujivunie kuwa EAGT. Haleluya. Jivunie kuwa na wazee hawa. Tena wazee hawa hawana mambo mengi, hawazungumzi mengi. Wewe inabidi ujiongeze tu mwenyewe kwamba hapa baba alitamani aseme hivi kwa sababu ni hekima ya uzazi, amejibana hivyo hivyo. Nimesema mwanzo kwamba huyu mtoto unayemtunza mama, angalizie mema na mazuri kwako. Huyu mtoto, nimesema wazazi wengi wanaweza kutunza, sio kulea. Kulea na kutunza ukiviweka pamoja, mtoto atakuwa smart, mtoto atakuwa safi. Mtoto analelewa kwa namna tatu. Mtoto huyu kwanza kabisa, tunasikilizana? Huyu mtoto kwanza kabisa anaenda kuishi na jamii. Wazazi wengi wanaweza kutunza watoto, kuwapa haki zao za msingi kama watoto wao. Lakini huyu mtoto inatakiwa leo kwa namna tatu. Ya kwanza kabisa, kumpa haki yake kama mtoto wako, school fees, afya na malezi ya kawaida. Namba mbili, anaenda kuishi na jamii na watu huko. Sasa ata yukoje huko? Baadaye ya tatu, anaenda kuwa mume wa mtu au mke wa mtu. Ana noti yapi kutoka kwa mzazi? Hayo ndio yatakuwa maisha yake huko. Kama baba anapiga mke, naye atakuwa anapiga mke. Ndivyo itakavyokuwa. Kama mama anamjibu mume, na mtoto anamjibu mume wake hivyo hivyo. Tengeneze mtoto wako. Kwa watu ukisema mimi mwanangu nimemwandaa ni mzuri, tunakuchora tu, tunakuangalia, tunakuchora, kumbe mtoto lako libovu. Kwa sababu wewe unafikiri unamlea katika upendo, ndio wanaokuwa mitoni huko lelini kukaba watu, kunyang'anya pochi za kina mama, lakini unamlea kwa upendo. Nikizungumza fimbo, wakina Msoko walituchapa sana. Tukipita njia ambazo hazimpendezi Mungu, walituchapa sana. Kumbe ni mbegu. Yaani ni vile walivyoweka ndani. Mimi nasema kila siku, hivi vyuo tunavyovisoma sasa hivi vya Biblia sivyo vilivyosababisha sisi tuzungumze haya. Ni vile ambavyo wazazi waliweka kwetu tangu enzi za Sunday school. Wanawekeza mule. Kwa muda wa kufunuka hivi ulikuwa bado. Sasa umefika muda wa kufunuka. Kwa hiki ninachokizungumza kimetokana na wazazi wangu. Haleluya. Vivyo hivyo na wewe muandae mtoto wako. Tuna ibada ngapi jamani? Moja. Ziko mbili. Tumalize mapema ili sio mkasingizia wengine mmepewa ofa na waume zenu. Amesema ukichelewa usirudi hapa. Amesema ukichelewa sitakuruhusu tena. Sasa tusikwaze nyumbani. Haleluya. Mungu awabariki, tukutane baadaye, lakini baadaye hiyo muje na maswali pia, maana hili somo nimekuachia njiani sana, haujalielewa. Nimesema kichwa cha somo kinasema hivi, dunia imetoka wapi? Kama unaweza kaandika, unaandika hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini dunia imetoka wapi? Dunia imetengenezwa hivi. Unisikilize nikuache na haka. Dunia imetengenezwa hivi. Dunia imetengenezwa hivi. Maana ufalme wa Mungu ndio bustani ya Edeni inayozungumzwa. Ndani ya ufalme wa Mungu Pale Mungu amemteua Adamu ili aongoze kundi. Amemteua mchungaji wetu Msokwa ili aongoze ili kundi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa ndani ya ufalme wa Mungu, ndani ya ufalme wa Mungu ndio kuna mbingu. Kwa mbingu ni roho ya Mungu, ndio kuna mchungaji ambaye ile roho ya Mungu imeingia kwa mchungaji. Lakini nchi ni nani? Nchi ni wewe uliye ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa nchi ni wewe unayelisikiza neno la Mungu na kulifuata. Kwa kifupi, mbingu na nchi ndio maana zinapita, kwa sababu ni watu. Yaani nguvu ya Mungu iko ndani ya hawa watu. Kwa muda wa kupita unakuta amepita, ameingia mwingine, ameingia mwingine. Kwa mbingu zinapopita, maana Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita. Kwa sasa hivi si wakati wa mbingu mpya na nchi mpya, na mjenzi wa mbingu mpya na nchi mpya ni mchungaji wetu Msokwa. Haleluya. Kwa hiki ambacho tukiangalie sana kwamba tupo nyakati gani, tuko nyakati gani. Nataka nikwambie nchi dunia imetengenezwaje? Imetengenezwa hivi hivi. Ndani ya ufalme wa Mungu akajitokeza mtu mmoja anasema hivi, wewe unamwonaje mama mchungaji? Yaani yeye ameingiliwa na nguvu chafu, anamuuliza mwenzie, wewe unamwonaje mama mchungaji? Alafu na huyu mtu anasapoti, anasema kweli. Na wao wameliona huyu mtu, huyu mama anazungumzaga yale yale. Tayari hawa watu wametoka kuwa mbingu, wametoka ndani ya ufalme wa Mungu. Tunao, lakini wametoka katika ulimwengu wa roho, wametoka. Hawa watu ndio wamekuwa dunia, hawa watu. Maana wao uhalisia wao walikuwa ni nchi. Kwa hiyo sisi nchi, mbingu ni mchungaji. Kwa hiyo sisi nchi tunapoingiza maneno ya usaliti, usaliti unasababisha uharibifu. Sasa katikati ya uharibifu Mungu ameleta wokovu. Simama. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Aliye kama wewe Yesu. Hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, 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 hakuna aliye kama. Ko tusikucheleweshe, hebu weka mkono mmoja kifuani, mwingine mmoja juu, mwite Mungu, mwambie Mungu asante kwa neno hili kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu, mimi binafsi nakutukuza na kukuinua sana. Yesu, simba wa kabila la Yuda unayetupenda upeo. Neno lako kadiri tunavyozidi kujifunza ndivyo linatusogeza kwako zaidi. Maana lengo letu ni kukujua wewe na kuzijua sheria zako. Kama ulivyosema, mzigo wako ni mwepesi na kamba zako ni laini. Mungu, tunaomba iwe hivyo na tunaamini hivyo, ndio maana tumeamua kukukimbilia wewe. Maana umesema nira yangu ni laini na nira tunajua ni kamba ni laini. Mungu tusaidie, tutie nguvu, endelea kufungua masikio yetu ya ndani na ya nje, maana tunatamani kujifunza kila itwapo leo kupitia neno hili likawe uponyaji wetu wenyewe na familia zetu na ukoo wetu. Katika jina la Yesu tusaidie, tutie nguvu Mungu. Asante Yesu kwa sababu unatupenda sana. Aliye kama yewe, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna aliye kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna aliye kama, hakuna, hakuna, hakuna aliye kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tunaomba tuwahi kidogo jamani. Mimi nafundisha, tunatakiwa muda sisi walimu. Ili na wewe iwe rahisi kueleza vizuri ili uelewe. Naomba kama muda kidogo baadaye tuwahi. Nani anasema sitafika?
Nani anasema sitafika jamani? Wanaosema tutafika wanyosha mikono. Nilijua tu. Wakisema CCM hoye wanaitikaga wale wale. Chadema hoye wanaitikaga wale wale. Sasa tunakuwa tuelewi huyu ni upi, huyu mwenzetu ni upi. Nyie naomba baadaye tusikose, tukawaambie na ndugu zetu tuje kwenye semina yetu. Mungu awabariki. Karibu sana baba. Karibu sana. Sana. Amen. Amina.
Bwana Yesu.